Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini, madeni tunasema sasa basi. Leo ni siku ya kupona kwa jina la Yesu.
Kaa nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
Milele, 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 sote tuimbe sifa e Bwana. Na utukufu Baba. Milele, milele, nakupa sifa Yesu. Sifa e Bwana. Unastahili Baba. Milele, milele. Ah, yelele. Ah, yelele, yelele, yelele Baba. Yelele, yelele Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. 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 Muumbaji wa mbingu na dunia, hakuna kama wewe. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wa mlima wa moto, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wa mama Rwakatare, sijaona kama wewe. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wa Pasta Lukumai, sijaona kama wewe. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wa Pasta Seba, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wa Pasta Chane, sijaona kama wewe. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hakuna kama huyu Mungu, anastahili sifa na heshima. Haleluya. Oh, nani kama wewe Shilo? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Umefuta machozi yetu, umetupa furaha. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Umeponya wagonjwa, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unafuta aibu yetu, unatupa heshima. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mungu wote wenye mwili, pokea sifa Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Wewe ni Mungu wetu, pokea sifa Baba. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Yatima unawapa wazazi, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Wewe ni mume wa wajane, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Wewe ni baba wa yatima, pokea sifa Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna. Shangilia hakuna, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna, hakuna mwingine, hakuna. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kanisa la Mikocheni B Assemblies of God linakualika katika Marriage Revival litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2015 katika ukumbi wa Mikocheni B. Tafrija itafanyika kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Mnenaji mkuu, mchungaji kiongozi, Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare.
Kuwa wazi. Kama ni mshahara uwe wazi, kama ni pesa uwe wazi, kama ni simu uwe wazi. Watu simu zao wamefunga password, hakuna mtu anaweza kuingia, anaifunga kabisa. Akipokea simu anakimbilia chooni. Halo.
Kiingilio bibi na bwana ni shilingi 30,000. Nyote mnakaribishwa.
Amen. Karibu kwenye kiti cha muujiza wako. Sema amen. Sema tena amen. Mithali sura ile ya 18 na mstari ule wa kwanza. Naomba usimame tunapoenda kulisoma hili neno. Mwambie jirani yako hakuna sababu tena ya kutumika na roho ya magonjwa. Maandiko yanasema kwamba katika Ezekiel kwamba neno la Bwana lilimjia kwa kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Andiko linaeleza kwamba baba wamekula zabibu mbichi alafu watoto wakaota ganzi ya meno. Kama Mungu aishivyo, hakutakuwa na sababu ya kutumia mithali hii katika Israeli. Hii ni mithali kwa sababu kuifumbua ama kuitambua kwataka uelewe, kwataka ufahamu. Anasema kwamba watoto wamepata matatizo kwa sababu ya wazazi, na mithali hii ikawa inatumika kwenye Israeli. Kuna mambo ambayo yamekupata lakini hujui chanzo chake. Mwambie jirani yako, kuna mambo yamekupata lakini hujui yalikotoka. Kuna vitu ambavyo unavyo lakini unashindwa kuelewa vimetoka wapi, na vikawa vinatumika kwenye familia yako, kwamba hii familia wana asili ya kichaa. Kichaa kimetoka wapi mpaka watu watumie mithali ya kukuzungumzia kwa sababu ya matatizo? Kwa sababu wazazi wamekula zabibu mbichi, meno ikaota ganzi kwa watoto. Kuna vitu ambavyo umevirithi vimetoka kwa wazazi waliokula zabibu mbichi. Wamekula vitu ambavyo vimesababisha na wewe upate matatizo ambayo hukuweza kufanya yatokee. Haujui makosa yalitokea wapi. Ujumbe unasema kuharibu madhabahu ya uharibifu. Mwambie jirani yako, haribu madhabahu ya uharibifu. Wangapi wanataka kuharibu madhabahu ya uharibifu? Madhabahu ya uharibifu zipo kwenye jamii kwa sababu kuna mtu aliweka ile madhabahu na inakufuata, penda usipende, hujaiweka wewe, lakini inakufuata wewe. Madhabahu hii imewaharibu watu wengi kwa sababu unakuta wewe nani kakuridhisha roho ya kisukari.
Kama sio, kuna madhabahu kwenye familia sehemu fulani ambayo inasababisha uharibifu, inaleta tu roho ya uharibifu, inaleta roho ya kansa, inaleta roho ya kutokuolewa. Unakuta familia nzima hakuna mtu anayeolewa kwa harusi. Mwambie jirani yako ni madhabahu hiyo. Hiyo madhabahu imesimama kupigana na ndoa. Na hata ukiolewa haukai kwenye ndoa, kwa sababu kuna roho ya uharibifu inayofuatilia nini? Familia. Hiyo roho ya familia, ya uharibifu kwenye familia ni roho ambayo ilikuwa kuna watu waliokula zabibu mbichi, watoto wakaota ganzi la meno. Kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuviharibu kama watakatifu, hatupaswi kutembea navyo, kwa sababu sisi hatukuzaliwa kurithi laana wala mikosi, bali tumezaliwa ili tuweze kurithi uzima wa milele. Kama uko hapa sema amen. Kama wewe ni Mwibrania sema amen. Wewe upo kwa ajili ya kurithi kichaa cha familia, haupo kwa ajili ya kurithi matatizo yaliyosababishwa na kizazi cha kizazi. Na kama haupo kwa ajili ya kurithi hayo, kuna jambo la kufanya ili tuweze kuharibu madhabahu ya uharibifu, kwa sababu tayari zipo. Hata ukikataa, baadhi ya watu tuliookoka tunakataa, lakini zipo. Upo kwenye nyumba ya Mungu, lakini kuna roho ya ulevi inakufuatilia. Umeokoka kweli, lakini pombe ukiona unasikia kifua kinatanuka, ukaingia kwenye hiyo chupa kwanza. Roho hiyo, kuna vitu ambavyo kuna watu ambao walikuwa na miungu ya kunywa pombe. Kule tulikotoka kwetu kuna miungu ambayo kila mwisho wa mwaka lazima tumwagie pombe. Hiyo miungu inataka pombe tu, mbege. Bila kuimwagia pombe ya mbege na kumwagia maziwa na kuchukua majani kuyalisha, hayajatulia. Na kila wakati tunapo watu wetu wanapoifanya zinafanya kazi. Mwambie jirani yako zinafanya kazi. Unajua kwenye ulimwengu wa roho lazima tupambane kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wale nao wanapambana kwenye ulimwengu wa roho. Hata wewe kama ukinyamaza, wao watakushinda, kwa sababu wao wanakuteka kwenye ule ulimwengu. Wanapoenda kwenye ile miungu wanaiomba, naomba ukarudishe watu wetu, kwa sababu chama cha kunywa pombe kimepungua na zile roho zinatoka kwa sababu zimepewa ibada, wanaenda kabisa. Unashangaa ulikuwa haulewi, lakini ghafla mguu mdogo mdogo unaona kunywa kidogo sio nini, kunywa kwa ajili ya nini? Ehe, anakubadilishia. Unashangaa kuna ile roho ambayo kuna miungu ilikuwa ikiabudiwa kule kwetu na wale waliokuwa wanaabudu hawapo, lakini ile miungu inadai. Mwambie jirani yako bado miungu inadai. Kama hutaweza kuinyamazisha miungu, bado miungu itakutesa, kwa sababu hujajua kwamba natakiwa kusimama kwenye zamu ili niweze kuharibu ile madhabahu ya uharibifu. Wengine wamepewa roho ya kutokuwa kufanikiwa, wanakuwa na akili darasani hakuna mfano, lakini maendeleo ni sifuri. Sijui kama unanielewa. Wao wamejaliwa ufahamu wa kuandika wa darasani, lakini nyumba yake ukiingia haifanani na usomi wake. Haujajua hiyo ni roho ya uharibifu imemkalia, kwamba wao watakuwa maprofesa, lakini maisha yao hayatafanania uprofesa. Sema amina kama uko hapa. Hiyo ni roho ambayo kuna watu waliokula zabibu mbichi, watoto wakaota ganzi ya meno. Lakini mstari wa 25 anasema, ikawa usiku ule Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, Ukaikate Asheri ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kuni za ile Asheri ulioikata. Sema amen. Wakati ameambiwa maelekezo sasa ya kuharibu ile roho inayoharibu, inayosababisha yeye ajifiche wakati hatakiwi kujificha. Mwambie jirani yako, hutakiwi kujificha kwenye matatizo. Kabili matatizo ili yaondoke kwa jina la Yesu. Akaambiwa wewe hutakiwi kujificha, unatakiwa utoke ukaharibu madhabahu ambayo ni ya miungu ya Baali. Wako watu ambao hawapaswi kuwa hivyo walivyo, lakini kuna miungu ambayo zinaendelea kuwanyanyasa. Hiyo miungu ilikuwa ikiabudiwa na taratibu za kimila, lakini mpaka leo zimekuzuia wewe usifanikiwe. Mungu akamwambia leo hii wewe ni shujaa, lakini yeye akasema mimi sio shujaa, kwa sababu kwetu sisi ni maskini, halafu mimi ni mdogo kuliko wote. Mwambie jirani yako usijidharau, bado unaweza. Mwambie tena usijidharau, bado unaweza kwa kukomboa familia yako. Kuna madhabahu ya walevi, kuna madhabahu ya kahaba, kuna madhabahu ya nguvu za giza ambazo anayetakiwa kwenda kuvunja sio mwingine, ni wewe ambaye umeokoka. Leo malaika anakuambia nenda kaangamize, nenda kaue, nenda katoe ile madhabahu, halafu weka madhabahu ya agano jipya, weka madhabahu ya agano la Kristo, ili familia isirithi magonjwa, irithi uzima wa milele, ili madhabahu isirithi umaskini, irithi kuinuliwa, irithi wokovu wa Bwana. Kwa nini watu wanakufananisha na babu yako? Wakiangalia macho yako, ana macho kama bibi yake. Na hujui bibi yako alikuwa mshirikina au alikuwaje? Na unakubali bibi. Wangapi wamewahi kusikia hayo? Wangapi wamewahi kufananishwa? Anaambiwa ufupi wake ni wa baba yake. Inatoka wapi na wapi? Sema ninakataa. Sema ninakataa. Wewe umefananishwa. Kuna vitu ambavyo vimesababishwa na maisha ya kule nyuma ambayo yanasababisha wewe usisonge mbele. Na babu yetu alikuwaga akishika mtu anaua. Na wewe umekubaliana, mimi ni wajina wa babu yangu. Jamani, wangapi tuko Watanzania? Watanzania ni wangapi? Wewe umepewa jina la bibi yako, si ndio? Umekataa, lakini ni kweli. Nikikufuatilia ulipozaliwa walichinja mbuzi wakasema huyu kazaliwa bibi yangu. Na zile roho za bibi, penda usipende, kwa sababu bibi alichukua maagano ya kula maagano, kula agano, kula agano, kuchanganya damu na miungu, akaila, akasema yeyote atakayeitwa jina langu atachukua hii chungu, penda asipende, atachukua hii adhabu, atabeba haya na haya. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Na unajikuta kweli umejitahidi ukuelewa alikozaliwa, lakini kuna element, kuna sahihi fulani ambayo zinakunyemelea kwa mbali. Una dalili za kupiga mke na umeokoka, unapiga mke, bado hujaacha asili. Bado unageuka, utavunja vunja mtu. Kumbe kuna mambo hayajafa. Mwambie jirani yako kuna mambo hayajafa. Mwambie kuna mambo hayajafa. Leo tunayaua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wengine mna asili fulani fulani mbaya mbaya tu, na hazijafa, zikiamka tu zinachukua madhabahu, zinaanza kuabudiwa. Ukiingia nyumbani unakuwa mbogo, mgomvi, na unasema ni asili yetu. Mwambie jirani yako sitaki asili yangu, nataka asili ya Yesu iingie ndani yangu, inibadilishe, iniokoe, iniponye na roho za kurithi kwa jina la Yesu.
Sema naziacha zote kwa jina la Yesu. Efeso 6:10 anasema vaeni hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzipinga hila za nini? Za shetani. Shetani siku zote ni mwongo, anakuja kuwekea pressure, anakuja kuwekea kisukari. Mwambie back to the sender, mwambie rudi kwa yule aliyekutuma. Kama ni roho za maagano zirudi kwa aliyetuma, kama ni roho za laana zirudi kwa aliyeanzisha. Sema back to the sender.
Kanisa la Mikocheni B Assemblies of God linakualika katika Marriage Revival litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2015 katika ukumbi wa Mikocheni B. Tafrija itafanyika kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Mnenaji mkuu, mchungaji kiongozi, Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare.
Kuwa wazi. Kama ni mshahara uwe wazi, kama ni pesa uwe wazi, kama ni simu uwe wazi. Watu simu zao wamefunga password, hakuna mtu anaweza kuingia, anaifunga kabisa. Akipokea simu anakimbilia chooni. Halo,
Kiingilio bibi na bwana ni shilingi 30,000. Nyote mnakaribishwa.
haiwezekani wenzako warithishwe magorofa, wewe urithishwe ugonjwa. Wenzako wamerithishwa pesa, wameachiwa na babu zao na baba zao mali, wewe umeachiwa pumu mbaya, wewe umeachiwa kisukari mbaya. Eti ya ukoo, baba yake anao na bibi yake anao na babu anao. Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wenzako wanarithishwa utajiri, wewe unarithishwa umaskini. Au ukoo wao wanazikwaga na jamvi, ni maskini. Lazima ukatae umaskini, hakuna mtu atakukatalia. Kama sivyo na wewe utazikwa na jamvi. Kataa laana za kurithi, kataa magonjwa ya kurithi, kataa umaskini wa kurithi.
Nakataa, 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 nakataa.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Toka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wanawake wazuri katika ukoo wenu, miguu ni chupa, yaani shepu yenyewe ni figure 8, figure 8, yaani umeumbika, lakini kila mtu haolewi. Dada yako hakuolewa, wewe hukuolewa, wadogo zako wote hawakuolewa, na wewe unazaa watoto hawaolewi. Lazima tukatae roho za kutokuolewa. Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Toka, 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 toka shetani, toka, toka uchawi, toka katika jina la Yesu, toka na Mungu ala
Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Babu anajikuta na wajukuu 20, maana mtoto wake wa kike wa kwanza kazalishwa watoto 4, karudishwa nyumbani. Hapo sasa mtoto wa pili naye kazalishwa watoto 5, amerudishwa nyumbani na vijukuu. Yaani babu ana shule ya msingi nyumbani kwake, kwa sababu roho ya kukataliwa imetawala katika nyumba yao. Lazima tukatae roho za mababu, lazima tukatae roho za mashangazi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunapinga, tunakataa, tunakataa jina la Yesu, tunakataa tunakataa talaka.
Kataa, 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 kataa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Hey, salababanduska. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Wana mamlaka. Achilia, achilia, achilia watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Katika kijiji watu wote walevi, ukiingia saa 6 wote macho mekundu. Mimi nakumbuka kijiji chetu, nikirudi shule tulikuwa tunakaa boarding Kwa nasoma Korogwe Girls. Sasa ukitoka Korogwe ukifika Ifakara ni jioni usiku saa 12. Wakina baba wakina mama wote wameenda kwenye kilabu kulewa matapu tapu. Hapo sasa kwenda kulewa kangara. Watoto wadogo wakilia wanaobembeleza kwa pombe, kunywa. Kitoto kinaanza kulewa tangu mgongoni. Yaani roho ya ulevi imetawala kijiji kizima, roho ya ulevi imetawala, na wewe unajikuta mlevi na watoto wako unawakuta walevi. Lazima tuvunje roho ya ulevi, lazima tuvunje roho ya ulevi. Tunaikataa kwa jina la Yesu.
Kataa roho ya ulevi, roho ya ulevi, kataa, kataa, kataa.
Tunakataa roho ya ulevi, kataa kwa jina la Yesu.
Ulevi wa kuridhishwa, ulevi wa kuendelea na baa.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Umeokoka lakini una baa. Kataa hiyo, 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 kataa hiyo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina ama kwa jina la Yesu.
Hey, hey, hey! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka shetani. Unakuta katika ukoo wenu hakuna aliyefika form 4. Wote darasa la 4, darasa la 7, mwingine kajazwa mimba, mwingine kadisco, basi ili mradi wote ni watu wapo wapo tu. Lakini mimi ninakwambia ukivunja laana ya kurithi, wewe ndio utakaibuka. Hata kama wote ni maskini, Bwana apewe sifa. Hata kama wote wamekufa maskini, kwa sababu wewe umeokoka, kwa sababu wewe una damu ya Yesu, wewe ndio utaibuka, wewe ndio utajenga magorofa, wewe ndio utaendesha magari, wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Kanisa la Mikocheni B Assemblies of God linakualika katika Marriage Revival litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2015 katika ukumbi wa Mikocheni B Tafrija. Itafanyika kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 6 usiku. Mnenaji mkuu, mchungaji kiongozi, Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare.
Kuwa wazi. Kama ni mshahara uwe wazi, kama ni pesa uwe wazi, kama ni simu uwe wazi. Watu simu zao wamefunga password, hakuna mtu anaweza kuingia, anaifunga kabisa. Akipokea simu anakimbilia chooni. Halo.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
Kiingilio bibi na bwana ni shilingi 30,000. Nyote mnakaribishwa.